Mzee Jumbe alipounda Baraza la Wawakilishi mwaka 79 alisema hii ni ngome ya wananchi. Kwa hivyo wananchi wa Zanzibar kama wana jambo lao wanatakiwa wende wakalisimamie na waliseme ndani ya Baraza la Wawakilishi. Baraza la Wawakilishi likitoa azimio, hiyo ni wajibu wa serikali kulisimamia. Sasa pamoja na azimio lile, lakini leo tunaambiwa serikali hii ya Chama cha Mapinduzi walisubiri upinzani umetoka mwaka 2016 baada ya ghilba iliyopita wa uchaguzi wa marudio, wakapitisha sheria ati kukubali kwamba Zanzibar sasa itachimba mafuta. Na walichimba mafuta, walipitisha sheria hiyo baada, mimi siamini kama ni kudanganywa. Haiwezekani kwamba mtu adanganyike kiasi hicho. Lakini walipitisha sheria ile baada bunge la muungano kupitisha sheria eti inayoiruhusu Zanzibar kuchimba mafuta. Jamani, mimi nataka niwaambie, kama kuna pahala Chama cha Mapinduzi kiliwadharau Wazanzibari, kiliwaona Wazanzibari majuha, kiliwaona Wazanzibari labda wana hitilafu, labda waliwaona Wazanzibari wana mushkeli, ni katika jambo hili, kwa sababu sharia waliopitisha bara haijairuhusu Zanzibar kuchimba mafuta, kwa sababu jambo hili bado limo kwenye katiba ya muungano, na katiba ya muungano yenyewe inasema ibara ya 64, kama jambo limo ndani ya katiba ya muungano ni jambo la muungano. Zanzibar Baraza la Wawakilishi likipitisha sheria, sheria hiyo ni batili. Jamani, tunafahamiana? Sasa leo unapoambiwa kwamba kuna sheria kwa sababu bunge limesema, kwa sababu viongozi wamekubali, na wewe ukaja sasa unataka utuaminishe Wazanzibari kwamba eti tumeruhusiwa, tuna mamlaka, unataka kutuaminisha ujinga huu, hiyo ni kutukosea sana. Na Wazanzibari nasema wakati wa kufanywa hivyo kwamba tuna mushkeli, labda tuna upungufu, huo umepita, wala hautorudi tena. Jamani, nyewe mnakubali kufanywa majuha kiasi hicho? Ujinga huo hasa. Sasa tunachosema sisi, tusiwadanganye Chama cha Mapinduzi, msiwadanganye wananchi. Akitokea mtu kesho akasema kwamba Zanzibar hamna mamlaka ya kuchimba mafuta, katiba ndio inavyosema, sheria yenu ni batili. Mtu mliompa kuchimba mafuta huyu mmempa kinyume na sheria, hasara ile itakwenda kwa nani? Hilo litakuwa ni deni ambalo Zanzibar itabidi, wananchi itabidi mlilipe nyinyi. Sasa hatukubali haya mambo, lazima tuambizane kweli. Kama tunataka kweli Zanzibar iwe na mamlaka, mimi nasema tusubirini inshallah Oktoba 2025 mtaona nini maana ya Zanzibar kuwa na mamlaka na vipi Zanzibar itaweza kuwa na uwezo wake na uhuru wake wa kufanya mambo yake. Haitokubali ujinga huu, haitokubali kudanganywa huku, haitokubali kufanywa majuha wa kiasi hichi. Kwa hivyo mimi nasema ndugu zangu, tunapozungumza mamlaka kamili ni kwa sababu wenzetu Chama cha Mapinduzi Wanatudharau mno Wazanzibari, wanatukosea mno. Naomba tusikubali katika hili na tuwaoneshe inshallah utakapofika wakati kwamba ujinga ujinga huu sasa. Mwenyekiti Babu Duni, wanakusubiri kwa hamu hawa kwa walivyowaona. Karibu sana, utuhitimishie shughuli yetu hii, utueleze, naamini leo tutapata mambo mengi. Asante sana.
Kujenga taifa letu Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Sote tunataka nini?